Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amejalia watoto hao wanne wakaweza kuzaliwa salama na wanaendelea vizuri. Kama ilivyo mila na desturi zetu, tunaamini kwamba watoto ni baraka. Kwa hiyo tumepokea kwa furaha kubwa ujio wa watoto hawa wanne, lakini bado tunatambua kwamba watoto ni wa familia, pamoja na kwamba watoto ni wa familia, watoto ni wa taifa pia. Na tumetoka kuangalia watoto wako wengi ambao wana shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, waliozaliwa kabla ya muda. Na tuna watoto zaidi ya 20 na serikali imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha kwamba wanapata matunzo mazuri, uangalizi mzuri, ikiwa ni pamoja na kuwapatia maziwa. Kwa watoto wote wenye shida ya maziwa wanapewa maziwa, na nimefarijika sana kuona watoto wote zaidi ya 20 na
Wanaopatiwa huduma hii ya kangaroo wanaendelea vizuri na kilo zao zinaongezeka. Kwa hiyo nawapongeza sana madaktari na wauguzi wote. Hongereni sana, Mungu azidi kuwabariki na tuendeleze kusukuma gurudumu hili. Watoto wako vizuri na wazazi wanaendelea vizuri na wamenithibitishia kwamba wanahudumiwa vizuri sana. Lakini pia sasa, kwa sababu tunatambua pamoja na msaada huu wa jumla ambao serikali inatoa kwa watoto wote hawa ambao wana changamoto.